Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 17 Julai 2024 ilitoa taarifa kuhusu dada wa kazi kufanya tukio baya la kikatili la kumjeruhi kwa kitu chenye ncha kali maeneo ya shingoni mtoto Malik Hashim mwenye miaka 6 anayeishi eneo la Goba Kinzudi Kinondoni baada ya tukio hilo ambalo mtuhumiwa alikimbia. Upelelezi wa tukio hilo la kikatili ulianza mara moja na tarehe 21 Julai 2024 saa 4 za usiku jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo aliyekuwa mfanyakazi wa nyumba wa ndani aitwaye Clemencia Cosmas Mirembe mwenye miaka 19 akiwa amejificha kwenye pagala maeneo ya Goba Kizudi Kinondoni.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linakumbuka tarehe 17 mwezi Julai mwaka huu wa 2024 lilitoa taarifa kuhusiana na tukio baya, tukio la kikatili ambalo lilifanywa na dada wa kazi maeneo ya Kinzudi Kinondoni huko Goba. Mnakumbuka mtoto ambaye alifahamika kwa jina la Maliki Hashim mwenye umri wa miaka 6 alijeruhiwa vibaya maeneo ya shingo na mtuhumiwa ambaye ni dada wa kazi aliyefahamika kwa jina la Clemencia Cosmas Mirembe. Baada ya tukio hilo la kikatili kufanywa na mtuhumiwa huyo dada wa kazi, jeshi la polisi lilifanya jitihada kubwa za ufuatiliaji, uchunguzi na baadaye tarehe 21 mwezi huu wa 7 mwaka 2024 mtuhumiwa huyu amekamatwa maeneo ya Goba akiwa amejificha kwenye jengo au jumba ambalo halijaisha, ambayo majengo hayo yanajulikana kama Pagala. Mtuhumiwa huyu amehojiwa kwa kina juu ya tukio lile baya ambalo lilitaka kupoteza maisha ya kijana yule. Jeshi la polisi linakamilisha mambo yote ya kisheria na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la polisi hata hivyo linaendelea kutoa wito kwa wazazi na walezi juu ya jitihada mbalimbali ambazo zinapaswa kuendelea kufanywa za kuwalinda watoto lakini na watu wengine mbalimbali ambao bado umri wao ni mdogo. Jeshi linaendelea kutoa ushauri kwa wazazi na walezi kuwa tujaribu kuwajengea tabia watoto wadogo za kutembea katika makundi. Lakini pia jeshi linaendelea kutoa wito wa kuendelea kuwafanya watoto wasikubali kuwakaribia au kujenga urafiki na watu wasiowafahamu. Jeshi la polisi pia kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa ushauri kwa wazazi na walezi kuacha tabia ambazo zimejengeka za kuwatuma watoto kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, lakini pia tabia za kuwatuma watoto madukani nyakati za usiku au maeneo mengine kwa mahitaji mengine wakati wa usiku. Jeshi la polisi linaendelea pia kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba maeneo ya jiji la Dar es Salaam yanaendelea kuwa salama, na jitihada hizi zinafanyika kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, taasisi zingine za kiserikali na ambazo sio za kiserikali, lakini pia kushirikiana wananchi kwa ujumla kuona kwamba masuala ya kiusalama yanapewa kipaumbele na jeshi la polisi linapata fursa ya kushirikiana nao kuzuia matendo ya kihalifu au viashiria vyovyote vya kihalifu, kuona kwamba vinashughulikiwa mapema Kabla ya kutokea kwa matukio. Jeshi la Polisi linasisitiza mtu yoyote atakayejihusisha na vitendo vya kihalifu lazima atakamatwa na atafikishwa kwenye vyombo vya dola kwa hatua zaidi za kisheria.